Mimi nataka nimjibu Mbowe. Watanzania wana ujasiri toka uhuru wa nchi yao. Maendeleo waliyopata leo ni kwa sababu ya ujasiri wao wa kufanya kazi. Nataka nimuulize, anataka ujasiri wa aina gani? Nataka nimwambie Mbowe, ujasiri wa Watanzania pia upo katika kuchagua vyama. Na ndio maana Watanzania nchi nzima kwa ujasiri wakaipenda Chama cha Mapinduzi, kwa ujasiri huo huo wakaikataa Chadema. Kwa hiyo huwezi ukawafundisha Watanzania kuhusu ujasiri leo. Toka vyama vingi vimeingia, Watanzania ni majasiri, wanaenda pamoja na uongo wenu, wanaacha uongo wenu, wanachagua Chama cha Mapinduzi. Huo ndo ujasiri namba moja naoongelea mimi. Yeye anataka Watanzania wawe watu wa aina gani? Au ujasiri alionao ni upi? Kama Chadema ni majasiri, kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kesi na wanawake 19 wako bungeni? CCM oye! Kama Mbowe ni jasiri, unashindwaje kumfukuza Tundu Lissu aliyesema chama chako kimepokea hela chafu? Kwa hiyo Mbowe yeye mwenyewe hana ujasiri wowote, asiwadanganye chochote. Watanzania ni majasiri, wanajua kupima chama gani ni imara, chama gani kina sera nzuri, na ujasiri huo wanaenda nao mpaka kwenye sanduku la kupiga kura, na ndio maana mara zote wamechagua Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi. Umuhimu wake, la kwanza, serikali za mtaa, vijiji, ndio mahali ambapo wananchi wapo, ndio mahali ambapo wananchi wanashiriki shughuli za maendeleo, ndio mahali ambapo miradi yote inayoletewa fedha lazima kutakuwa na serikali ya mtaa, lazima kutakuwa na kijiji. Sasa mafanikio haya yote tunayapata yametokana na msingi mzuri wa kazi nzuri unaofanywa na serikali za mitaa. Haiwezekani tukaachia serikali za mitaa ukaja ukashinda uchaguzi mkuu, halafu unatafuta eneo la kujenga zahanati, mwenyekiti wa mtaa wa Chadema au CUF anakwambia hakuna eneo la kujenga zahanati. Haiwezekani tukaachia serikali za mitaa, tunataka kujenga shule, halafu mwenyekiti wa mtaa ni wa chama kingine atakwambia hamna eneo la kujenga shule. Au hayo mambo yote sio sera zake. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuanisha kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa ili kuweka msingi ambako ndiyo eneo muhimu la miradi mbalimbali ya maendeleo. CCM inaona umuhimu huo.